Mimi naitwa Jojina Dominic Bruno, naishi Kizota, Dodoma. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, ni mama mwenye watoto wanne na mme wangu. Mimi ni mwanachama BRAC toka 2016. Mkopo wa mwisho ambao umeleta shida nimechukua 2019. Nilichukua shilingi 1,100,000. Nikawa nimerejesha marejesho 22. Rejesho la 22 hilo ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 4. Ndipo mwalimu wa BRAC na wanakikundi waliongoza kuja nyumbani kwangu, wakachukua vitu vyote wakidai kwamba wamepigiwa simu na jirani yangu kwamba mimi nataka kutoroka. Basi walivyochukua vitu hivyo, mimi niliamua kwenda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani kule kwa kujiji kupata msaada zaidi, na kulingana na uelewa wangu ulikuwa mdogo, nikaendelea kuongea na watu wakawa wamenielekeza kwamba kuna kituo cha sheria na haki za binadamu. Nikawa nimefika kwenye kituo kile, nikawa nimewaelezea. Kwa kweli kituo hicho kikawa kimenisaidia kunipa wakili, akaniendeshea kesi yangu mpaka siku ya hukumu. Hukumu imetoka tarehe 30 mwezi wa 3. Kampuni hiyo ikahukumiwa kunilipa fidia na mali zangu zote wanirudishie.
Jojina namfahamu, ni mteja wetu hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ofisi ya Dodoma. Alikuwa na kesi ya madai dhidi ya kampuni ya BRAC ambayo ni financial institution. Alikuwa ameingia mkataba na BRAC wa mkopo na alikuwa ni mwanachama ambaye amelipa vizuri wala hakuwahi kukwepa mkopo, ambapo ingepelekea kwamba mkataba ungeweza kuvunjwa na kuchukuliwa zile mali alizoziweka dhamana. Lakini bahati mbaya, siku moja ya rejesho, mtu anayemwita mwalimu ambaye ni kiongozi wa kikundi aliongozana na wanachama wengine na walienda mpaka nyumbani kwake wakisema kwamba anatuhumiwa kwamba anataka kutoroka wakati mkataba wake haujaisha na hajamaliza rejesho. Hivyo Jojina alijitetea pale na kusema kwamba hakuwa ana nia kutoroka wala hizo tuhuma sio za kweli, ni watu tu wanajaribu kumchongea. Lakini mwalimu yule aliwaambia wanachama wachukue zile mali zake za ndani, hivyo akaamua kupeleka kesi yake mahakama ya mwanzo ya Dodoma. Alipopeleka pale mahakama ya mwanzo akaona kwamba kesi ina uzito, angehitaji uwakilishi wa mahakamani, hivyo akaja ofisini kwetu kwa ajili ya kuomba msaada wa uwakilishi mahakamani.
Siku ya kwanza nilipoenda ofisini kwenye kituo cha sheria na haki za binadamu, kwa kweli nilipokelewa vizuri kwa ukarimu, na baada ya kujieleza matatizo yangu walinipokea na wakasema hamna shida, watalifanyia kazi, watanipa wakili. Kila tarehe ya kesi ilivyo imepangwa alikuwa anahudhuria na alikuwa ameendesha kesi yangu yote kwa ujumla mpaka ikaisha.
Kituo kilimpa wakili ambaye sikiliza kesi mpaka ilipofika mwisho na maamuzi yakatolewa. Ikaamriwa kwamba BRAC pamoja na mwalimu amrudishie vitu vyake ambavyo walikuwa wamevichukua pamoja na kumlipa gharama ambazo zinafika karibu milioni 10 na ushehe. Akapewa kama award ya mahakama kutokana na hayo madai yake.
Huru kituo cha Sheria na Haki za Binadamu cha Dodoma kwa kunisaidia kwenye kesi yangu mpaka kuisha. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kuwa hivyo hivyo. Kwa Mungu waendelee na hiyo.